Sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuanzie kutazama kubwa ambalo linaendelea kwa sasa Tanzania. Timu ya soka taifa Tanzania, Taifa Stars, jioni ya leo imefufua matumaini ya kufuzu kucheza fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON zitakazofanyika mwakani nchini Cameroon baada ya kuifunga Cape Verde mabao 2-0. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mabao ya Taifa Stars yamefungwa na Simon Msuva na nahodha Mbwana Ali Samatta. Taifa Stars sasa inashika nafasi ya pili katika kundi L ikiwa na pointi 5 huku Uganda ikiwa kileleni na pointi zake 10. Mwandishi wetu Timzo Kalugira ni alikuwa shuhuda wa mchezo wenyewe.
Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe, mara baada ya vijana kufanya vibaya katika mchezo uliopita, lakini kwa umoja wa Watanzania kwa kushirikiana na waziri pamoja na rais wa TFF. Haya sasa, kwenye chumba cha wachezaji ghafla tu hata hawajamaliza kuvua jezi. Nini? Nini siri? Sura hata haiwezi kuongea.
Kwanza naomba nikwambie tu kwamba Taifa Stars leo mmetupa raha wa Tanzania wote.
Naam.
Wameitendea haki bendera ya taifa, wameutendea haki wimbo wetu wa taifa, na mimi nilitegemea itatokea hilo, maana hata juzi kwa nimeandika kwamba vijana wetu ni wazuri sana kimataifa. Kinachohitajika ni kujipanga vyema tu na kujituma zaidi. Leo wamejituma jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Timu yetu hii ikiendeleza dozi kama hivi, tutaibuka kidedea katika kundi letu.
Safari bado ni ndefu, umesema mwenyewe, ikiendelea hivyo unadhani tunaendeleaje kwa staili, kwa kuendelea kukaa kambini?
Nao wameelewa. Nao tena leo wana bahati hao jamaa Cape Verde. Sio nakula mafuta ya baharini, kwa sababu tulikuwa na watu 5 bila hapa. Na leo naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana washangiliaji wa Tanzania walikuwa uwanjani, wale mamluki wachache ambao mara nyingine wanashangilia timu za kigeni hawakuwepo leo, sauti zao zilizimwa. Tulishangilia kwa pamoja na vijana wakapata nguvu kwa pamoja. Kila la heri Taifa Stars. Na leo ilikuwa siku kubwa. Leo mpaka katibu mkuu wa umoja wa vijana amekuja uwanjani kasema leo kuna mabao makubwa. Huyu hapa.
Haya bwana kiongozi, tusikie maneno yako.
Mimi najisikia raha. Unajua vijana wako wanavyofanya kazi vizuri, basi tunajisikia raha sana. Kwa kweli Taifa Stars wametupa raha wa Tanzania na tunawapa moyo waendelee namna hii. Huu ndio uzalendo na huu ndio utaifa na huu ndio Tanzania. Na hakuna kitu kinachotuunganisha Watanzania kitu kikubwa kama michezo.
Haya ni maneno rais mwenyewe.
Asante sana.
Rais, nini unaweza ukasema?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunawashukuru Watanzania wote, tunawashukuru wachezaji kwa kupigana hadi hatua ya mwisho. Tunachoomba Watanzania tuwe kitu kimoja kama ilivyokuwa kwa mchezo wa leo, lakini pia na warai wamwache mwalimu afanye kazi yake. Tumejipanga toka mwanzo, tuna mpango ambao upo, lakini tutauboresha zaidi. Lakini mara nyingi unatakiwa usitoe ahadi wakati umefurahi sana, usitoe ahadi wakati umekasirika sana. Kwa hiyo ni vizuri mtuache tutulie, tushirikiane na serikali tuone tunafanya nini, na tumsikilize mwalimu naye anatuambia nini.
Tangu mchezo wa kwanza Uganda, tumekwenda Cape Verde na hapa nchini Tanzania. Hebu tueleze leo.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutumia vizuri uwanja wetu wa nyumbani. Kama tunaona michezo miwili iliyopita tumeweza kucheza away na tumeweza kupata pointi 1 katika michezo miwili. Kwa hiyo leo tumerudi katika uwanja wetu wa nyumbani na tumeweza kupata pointi 3. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa na cha kumshukuru Mungu.
Erasto Nyoni ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa katika mchezo wa leo na wengi walitamani kusikia, pengine wangesema labda angeburunda au ingekuwaje. Sasa
Kwanza tunapenda kushukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza vizuri, tumeweza kumaliza salama na Mungu amejalia tumeweza kupata ushindi. Tanzania ni ya kwetu wote, kwamba mimi kocha kaniita, nilishukuru sana na nikafurahi sana kwa kuweza kuniita kocha nije kuongeza nguvu. Kikubwa ni hicho kwamba kocha akaweza kuniamini, kunirudisha katika timu ya taifa, na mimi nashukuru na furahi, na kweli tumeweza kupambana leo, tumeweza kupata ushindi. Tunaomba mashabiki waweze kuendelea kutupa support.
Situation kama hizo zinaweza kutokea kwa binadamu yoyote, na mimi pia ni binadamu, unaweza kufanya makosa. Kwa hiyo inaweza ikatokea uwanjani, lakini still haiwezi kuwa kichwani kwangu kwa sababu muda bado ulikuwepo, hauwezi kufanya chochote ninachoweza kufanya uwanjani. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida katika mchezo. Inaweza kuwa penalty, inaweza kuwa one against one, inaweza kuwa wewe na nyavu kakosa. Hiyo ni mambo ya kawaida katika michezo. Mimi nafikiri watu wote wameona mchezo ulivyokuwa. Jamaa sio kwamba wabaya, wanaweza kujipanga, lakini ninachoshukuru ni kwamba wachezaji tulipigana kwa pamoja. Tulikuwa kitu kimoja, tukaweza kupigana kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu. Mimi naweza kuwapongeza wachezaji Nawapongeza vile vile mashabiki kwa hali ambayo wametuonesha baada ya mchezo wa Cape Verde, na vile vile wakati tumekuja hapa, wakati mchezo umeanza, walituonyesha kutusupport kuanzia mwanzo wa mchezo. Kwa hiyo nawapongeza mashabiki kwa support yao, na nawapongeza wachezaji wote kwa kazi ambayo wameifanya leo, kwa umoja ambao tulikuwa nao, kwa kutoa kile kiasi cha mwisho kabisa ambacho mtu anaweza kuanguka akafa, lakini still tulikuwa tunaenda kupambana na kuweza kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huu wa leo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni muda wa kufurahia kwa sababu tumeshinda mchezo na vile vile tuko katika nafasi ya pili ya group. Kwa hiyo nafasi bado tunayo kubwa. Ni kuhakikisha kwamba mechi mbili tunajipanga vilivyo kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa kufuzu AFCON. Hatuwezi kusema kwamba sasa hivi ni tayari kwa sababu tumeshinda mchezo huu. Tunaweza kufurahi, lakini nadhani watu inabidi wawe calm sasa, kwa sababu unajua unapofurahi sana inaweza kuletea matatizo. Kwa hiyo tunaweza kufurahi kwa muda mfupi, lakini tukumbuke kwamba tuna mechi mbili ambazo ni muhimu sana ambazo zinaweza kutufanya tukafuzu kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo tusijisahau.
Mimi na wewe bado tuna jukumu kubwa sana kama Watanzania la kuhakikisha kwamba sisi tunaishangilia timu yetu na inaweza kutoa ubingwa. Hongereni sana Watanzania.
Tumefurahi, of course hakuna mtu ambaye hajafurahi. Timu yetu haikufanya vizuri ugenini, lakini imekuja nyumbani imefanya vizuri. Tunawapongeza. Kwanza tunawapongeza Watanzania kwa kuja kwa wingi uwanjani.
Sema kwamba watoto wamefanya vitu ambavyo havijaonekana kwa miaka mingi katika timu ya taifa. Nashukuru sana, wamenikumbusha mbali. Imefika mahali kwamba nimemkumbuka kakaangu Sunday Manara kwa jinsi watu walivyokuwa wanacheza pale katikati, hatari. Kuna yule mtoto mmoja anaitwa Fei Toto, pamoja anacheza timu ambayo mimi siijui, lakini mzuri sana yule mtoto.
Miongoni mwa watu sasa, unapozungumzia Sunday Manara, timu ya taifa na historia kubwa sana hasa kuelekea katika hatua hii ya AFCON. Sunday Manara.
Na nimefurahi sana, timu yetu imefanya vizuri. Nimefurahi sana kuona mpira uliochezwa ni wa hali ya juu sana, na naamini safari ya kwenda katika ushindi imeonyesha sasa hivi imechipuka tayari, na naombea kila la heri. Labda niseme tu machache ni kwamba kama kulikuwa na makosa, lakini sasa hivi inaonekana kwa kila mtu kama ameridhika na amesahihishwa vizuri.
Langu jina ni Sports Lady Mzokarugira nikiripoti kutoka katika chumba hiki ambacho timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilikuwa ikipumzika kabla ya kwenda kucheza mechi na mara baada ya kucheza mechi. Sports Lady Mzokarugira, Azam Sports, Dar es Salaam.
Shukran sana Timzo Kalugira kwa taarifa hiyo. Awali nilikuambia Uganda amefikisha alama 10 tayari, na hiyo ni baada ya kushinda mchezo wake wa jioni ya leo ambao umemalizika muda mchache uliopita, Faruk Mia akitanguliza 2-0, kwa maana akiipa Uganda ushindi huo dhidi ya Lesotho ambao walikuwa nyumbani huko. Lakini nikufahamishe pia Madagascar imekuwa nchi ya kwanza kufuzu kucheza fainali za Kombe la Mataifa Afrika mwakani, ikiwa ni kwa mara ya kwanza katika historia. Ushindi huo umeifanya Madagascar kufikisha point 10 ambazo zinaweza kufikiwa na Senegali pekee yenye pointi 7 katika kundi A, kwani timu ambazo zinashika nafasi ya tatu Guinea ya Ikweta pamoja yenyewe na pointi 3 tu. Lakini timu mbili tu ndizo ambazo zinafuzu kucheza fainali hizo za Afrika zitakazochezwa Cameroon kutokea kwenye kundi hilo, na Madagascar imebakisha michezo miwili dhidi ya Sudani na Senegali. Madagascar ndiko nchi ambako anatokea rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Ahmad, na tayari imejiandikia historia hiyo yenyewe. Lakini nikutajia tu matokeo mengine ya mechi mbalimbali. Usisahau taarifa njema pia. Tunisia na Misri zimeungana na Madagascar kufuzu fainali hizo za AFCON baada ya kupata ushindi kwenye mechi zao za leo na kufikisha alama ambazo haziwezi kufikiwa na wapinzani wao. Misri wakiwa ugenini wamewafunga wenyeji wao Eswatini ama awali ukijulikana kama Swaziland magoli 2-0. Hali kadhalika Tunisia wamepata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Niger. Kwa mujibu wa kundi J, Tunisia ana alama 12 akifuatiwa na Misri, wakati wenzao wakiwa na alama 1-1. Lakini kwengineko kundi B, Komoro ametoka sare kufungana magoli 2-2 na Morocco. Malawi sare hiyo ya bila kufungana na Cameroon. Kundi C, Burundi sare ya 1-1 na Mali. Sudani Kusini yenyewe imekubali kipigo cha nyumbani goli 1-0 kutoka kwa Gabon. Lakini kwenye kundi D, Benin imepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Algeria. Kwingineko ni kwenye kundi E, Shelisheli imetoka suluhu ya bila kufungana na Afrika Kusini, wakati kundi H, Rwanda imetoka sare ya kufungana goli 1-1 na Guinea, matokeo ambayo kwa Rwanda rasmi wanaondoka katika mbio hizo za kuwania kufuzu kucheza fainali za AFCON. Lakini wengine ni Jamhuri ya Afrika Kati pamoja na Ivory Coast ambao na wenyewe pia zimetoka sare ya bila kufungana. Naam.
Undani wa haya, uchambuzi wa yote haya, lakini kubwa zaidi mafanikio ya Taifa Stars kupindua meza kibabe. Karibu Gift, usiogope. Maana Stars leo imepindua, nawe pia hongera Mtanzania. Meza kibabe inaitwa.
Asante, asante sana. Yeah.
Lakini kwa nini moja alikuingia? Kama angekuwa matatu hivi.
Tatu, tuungane na Baraka Mpenja kwamba kulipa kisasi ni haki.
Tatu tatu.
Muhimu pointi tatu. Kwa hiyo tutaangalia mbele. Pointi nyingine 4 hadi 6 zinaweza zikatupeleka Kameruni.
Okay. Lakini unatazama vipi nafasi yenyewe ya Taifa Stars kucheza AFCON mwakani?
Nafasi bado ipo, lakini sio nyepesi kwa sababu tunakabiliwa na mechi mbili ambazo ni ngumu. Tunakwenda kucheza ugenini dhidi ya Lesotho ambao walikuja hapa wakapata sare, lakini pia hatuna matokeo mazuri ambayo tumekuwa tukiyapata kwenye mechi za ugenini. Utaona mazingira magumu ambayo tumekutana nayo Uganda tukipata sare, Cape Verde, lakini utakumbuka kufuzu chani mechi iliyopita dhidi ya Rwanda tulicheza vizuri, lakini bado tulipata sare. Na ukitazama kwenye miaka ya karibuni tangu tumemfunga Burkina Faso nadhani kwao tumekuwa tukipata shida sana kuweza kupata matokeo ugenini. Na ni mechi ambayo at least tunahitaji tupate alama moja ama zote tatu ili tujiweke kwenye nafasi nzuri. Lakini tuna mchezo mwingine nyumbani dhidi ya Uganda. Na utaona mechi sita za mwisho tulizocheza dhidi ya Uganda, iwe hapa iwe kwao, hatujaweza kupata ushindi.
Ni kweli.
Utaona. Kwa hiyo ni mechi mbili ambazo ni ngumu. Uwepesi kidogo utatokea ni kwamba Uganda amefikisha alama 10. Anahitaji kupata at least alama moja kwenye mechi inayokuja ili aweze kufuzu kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kwetu kama tutakutana naye akiwa tayari ameshajihakikishia, anaweza kidogo akacheza kwa kurelax na ikatusaidia kuweza kupata matokeo. Lakini pia kitu kizuri zaidi kwetu ni kwamba morali ya timu imeongezeka. Ukitazama mechi hizi tatu ambazo tumecheza, mechi ya Uganda, mechi ambayo tumepoteza kwa Cape Verde na mechi hii ambayo tumecheza leo, ni mechi moja tu ambayo tumecheza vibaya, mechi ambayo tulicheza na Cape Verde. Lakini mechi ya Uganda tulicheza kwa nidhamu kubwa, mechi ambayo tumecheza na Cape Verde leo ambayo tumepata ushindi, tumecheza pia kwa nidhamu kubwa. Kwa hiyo inawezekana pia kwa timu ambayo tunayo kuweza kupata matokeo.
Kwa kifupi, labda unadhani kuna kitu chochote ambacho cha ziada kinapaswa kufanyika kuanzia sasa kuhakikisha kwamba Taifa Stars kwenye mechi zake mbili zilizosalia anatengeneza mazingira ya kuelekea Cameroon mwakani?
Ya, kitu cha kwanza ni wachezaji wenyewe wana jukumu la kuhakikisha kwamba viwango vyao vinaendelea kubaki juu, kwa sababu ndio wachezaji hawa tunawategemea. Mabadiliko ni mchezaji mmoja ama wawili. Kwa hiyo kwao kuendelea kuwa imara na kufanya vizuri itatusaidia. Lakini pia kocha nadhani amepata nafasi ya kuona aina ya wachezaji ambao wanaweza wakatusaidia. Tuliona akipata shida kwenye mechi iliyopita na mechi ile ya kwanza, lakini tumeona mechi ya leo amekuwa na chaguo sahihi. Tuliona John Bocco alichokifanya kwenye mechi iliyopita, leo amepewa nafasi na akaweza kufanya tena. Kwa hiyo kocha naye ajitahidi kuweza kufanya. Lakini kitu cha mwisho, tuendelee kuwa na maandalizi ambayo tumekuwa nayo, lakini pia mashabiki wawe na utulivu. Tukipoteza ama tukionyesha, tuseme sio kupoteza, lakini labda mechi inayokuja tukapata sare, bado nafasi ipo. Kwa hiyo tuwe na utulivu, tunaweza tukafuzu kwenye hatua inayofuata.
Mimi nikushukuru sana Mtanzania Gift Macha, mchambuzi wa soka huyo.
Asante sana na hongera.
Asante pia. Tukizungumza naye kuhusiana na matokeo ya Taifa Stars, timu ya taifa Tanzania, kutokana na matokeo ambayo wamepata ushindi wa magoli 2-0. Hakuna mtu aliyefikiri, lakini wameweza, na kazi sasa imesalia kwenye mechi ambazo mbili hizo kuelekea Cameroon. Tukirejea tutakuja kuangazia mengi mengineyo tulionayo kwenye Mshike Mshike. Tumerejea katika Mshike Mshike viwanjani. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Zacharia Hans Poppe ameachiwa kwa dhamana baada ya kusomewa mashtaka mawili katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Esther Malisa na maelezo ya kina.
Hans Poppe amefikishwa katika mahakama hiyo Jumanne hii ambapo ameunganishwa katika kesi inayowakabili rais wa Simba Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange. Mwenyekiti huyo wa usajili wa Simba amefikishwa mahakamani hapo ikiwa ni siku moja baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kumtangaza katika vyombo vya habari na kumtaka aripoti katika ofisi zake ili kujibu tuhuma zinazomkabili. Hans Poppe alikamatwa weekend iliyopita baada ya kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akitokea Dubai. Katika kesi ya kwanza inayomkabili Hans Poppe ni kutoa taarifa za uongo kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA, na shtaka la pili ni kugushi nyaraka za malipo.
Hans Poppe ametoka mara baada ya kutimiza masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili ambao kila mmoja alisaini bondi ya dhamana ya shilingi milioni 15. Wakati Hans Poppe akielekea nyumbani, kwa upande wa viongozi wa juu wa klabu hiyo Evans Aveva na makamu wake Godfrey Nyange wanaokabiliwa na makosa 10 ikiwemo utakatishaji fedha, wao wamerudishwa rumande mpaka hapo kesi hiyo itakaposikilizwa tena Ijumaa Oktoba 19 mwaka huu. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imetaja kesi ya aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Malinzi na wenzake ya kufoji nyaraka, lakini kesi hiyo imesogezwa mbele hadi Oktoba 19 ili kutoa nafasi kwa hakimu kupitia nyaraka zaidi.
Yanga baada ya kurejea Dar es Salaam kutoka visiwani Zanzibar ilikocheza mechi ya kirafiki na Malindi na kushinda mabao 2-0, imeendelea na mazoezi yake kwenye uwanja wa Polisi. Afisa habari wa Yanga Dismas Tende amesema kikosi chao sasa kinajiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara wikendi hii dhidi ya Alliance ya Mwanza.
Alliance ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza mpira wa kisasa naweza kusema, kwa sababu ni vijana ambao wamekaa pamoja muda mrefu. Kwa hiyo kwa namna yoyote huwezi kuidharau, yaani ni timu ambayo unapaswa kuipa heshima yake, kwa maana ya kwamba iko kwenye ligi kwa ajili ya kushindana na kutafuta matokeo mazuri. Matayarisho ya mchezo huo sisi yalianza moja kwa moja kama nilivyosema mwanzo, baada ya timu kurejea kutoka Zanzibar. Mazoezi kwenye kikosi chetu yanaendelea kwenye viwanja vya Polisi. Kwenye kikosi anaendelea kukosekana Juma Mahadhi na Akilimali Yahaya Baruan ambao bado wanaendelea kuuguza majeraha, lakini wachezaji wengine wako sawa sawa na wanaendelea na program za mwalimu ambazo aliziacha hapa kabla hajaenda Kongo kwa ajili ya kuitumikia timu yake ya taifa.
Kukosekana kwa Juma Mahadhi kwa muda sasa kunamfanya Dismas Tende atoe maelezo kulikoni.
Juma Mahadhi alipata majeraha kwenye mchezo wa ligi, nadhani wote tunakumbuka, aliumia goti na amefanyiwa operesheni mara mbili, kwa sababu goti unafahamu ni kiungo muhimu kwa binadamu, ili uweze kukimbia na kutembea, goti ndio linabeba dhamana kubwa ya mwili, kwa maana ya kwamba kwa wale ambao, mimi sio daktari sana, lakini kwa wale ambao wanafahamu, kwenye nyakati kadhaa tumepitia masomo haya mashuleni huko, unaona jinsi gani goti linavyobeba mwili. Kwa hiyo kulikuwa na shida kwenye ligament ya mguu wa Juma Mahadhi. Kwa amefanyiwa operation na anaendelea vizuri. Baruani yeye ni maumivu ambayo yanapatikana kwa wachezaji mara nyingi, aliumia mazoezini, basi anaendelea na matibabu kama ambavyo madaktari wametuambia. Kwa hiyo atakapokuwa sawa sawa au watakapokuwa sawa sawa watarejelea kwenye kazi zao, lakini kwa sasa ndio wachezaji ambao wako na majeraha kwenye kikosi.
Dismas Ten, afisa habari wa Yanga. Klabu ya Ndanda Wana Kuchele tayari imewasili mkoani Mtwara baada ya kukwama mkoani Singida kwa siku 7 kufuatia kukosa fedha za kulipia gharama za malazi, chakula na usafiri. Ndanda sasa inajiandaa na mchezo wake dhidi ya Mbeya City Ijumaa hii. Mohamed Mwaya yanakuja na undani wa taarifa.
Msemaji wa klabu hiyo Idrisa Bandari anasema tayari kikosi cha timu hiyo kimeshawasili mkoani hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Mbeya City, ambapo anabainisha kuwa kikosi hicho hakuna majeruhi na hivyo wapo tayari kwa mchezo wao ujao.
Tunaamini ni mechi ngumu na ni mechi ambayo tunataka tupate matokeo ili at least kidogo tukae vizuri kwenye msimamo wa ligi, kwa sababu ukitizama tumepoteza michezo miwili katika michezo mitatu tuliotoka nje, kwa maana ule wa Singida pamoja na Kagera, mmoja tu peke yake ambao tumetoka sare dhidi ya Alliance, na ukiangalia sisi ndio timu ambayo imefungwa magoli mengi kuliko timu nyingine. Kwa sio matokeo mazuri sana, tutahitaji kupigana kuhakikisha tunapata matokeo chanya. Hatuwadharau Mbeya City, ni timu nzuri, na ukitizama historia baina ya sisi na Mbeya City, kila tunapokutana sisi tuna matokeo mazuri zaidi kuliko Mbeya City. Ingawa kwenye mchezo wa kesho kutwa historia si hatuhitaji ili tubebe, tunachohitaji ni kuzitumia vizuri dakika 90 ili kupata matokeo chanya.
Bandari anasema ni wachezaji watatu tu ambao hawajawasili kambini kutokana na kuwepo na tatizo la kifamilia, ambapo mpaka jioni ya leo wachezaji wote watakuwa tayari wamekwisha wasili kambini.
Leo mpaka usiku hao wachezaji watatu watakuwa wamewasili, kwa maana ya Mfuko, Malika pamoja na Hassan Maulidi walikuwa na ruhusa maalum wao, na leo usiku watakuwa wameingia kuungana na wenzao kuendelea na matayarisho kwa ajili ya mechi hiyo dhidi ya Mbeya City. Ni muhimu watu wa Mtwara kuja kutunga mkono kwa sababu ndio timu yao, hawana timu nyingine ambayo iko ligi kuu zaidi ya Ndanda.
Katika siku za hivi karibuni klabu ya Ndanda FC ilikwama mjini Singida kutokana na kukosa fedha za kuweza kulipia gharama ya chakula na maradhi, hali ambayo ilileta sitofahamu kwa wapenzi na mashabiki wake. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Taarifa hiyo ya Mohamed Mwaya kutoka Mtwara ndiyo inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Mimi ni Fatma Abdallah Chikang, takia usiku mwema.